Ubishi baina ya wanamuziki wa East Africa ikiwemo Kenya na Tanzania imeonekana ikitokota kwa siku za hivi majuzi. Hii ni baada ya mwanamuziki wa Kenya Willy Paul kutoa tuhuma kuwa alidhulumiwa katika event ya Tamasha Festival iliyoandaliwa kule 254 Nairobi. Lakini jambo la kushangaza ni Willy Paul kumkataza DJ kupandisha hewani wimbo wake aliyowimba na msanii Rayvanny na hata kuitaja kama takataka.
Make some noise for Willy Paul!
We DJ, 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 toa hiyo takataka nipatie the next song.
Lakini kwa majibu yake Rayvanny alitumia busara kumjibu Willy Paul, jambo ambalo liliwashangaza wengi, kwani kwa matarajio yao wanatarajia jambo hilo la Willy Paul kuliita wimbo huo takataka lingemkera Rayvanny.